Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa Tatu za Leo. Jina langu ni Mwanailu. Karibu uungane nami ni kuhabarisha habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Hatimaye mwili wa aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Benjamin William Mkapa umepumzishwa huko kwao Lupaso. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema kuwa serikali ilikwishatenga eneo la maziko kwa viongozi wakuu wa serikali watakapofariki, ambapo watazikwa Dodoma, kwa kuwa ndiko yaliko makao makuu ya nchi. Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi, tulipangiwa kuwa tutazikwa Dodoma. Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma? Mimi nikajibu ndiyo. Akasema basi mimi msinizike Dodoma. Nikasema unataka uzikwe wapi? Akasema ninataka nizikwe Lupaso. Mzee Kikwete akasema Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na zaidi ya miaka 90 na mimi nilisema nitazikwa Chato. Mkapa alipenda kuzikwa kwao. Kwenye hili Watanzania tujifunze. Mzee Mkapa angeweza kuzikwa Dar es Salaam au hata Lushoto, lakini ndani ya dhamira yake alitaka azikwe mahali alipozaliwa, alisema Rais Magufuli. Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa yangu ya pili ambapo inatokea kule nchini Zimbabwe. Jenerali aliyepanga njama za Mugabe kuondolewa madarakani afariki dunia. Waziri wa kilimo wa Zimbabwe Perrance Shiri amefariki dunia asubuhi ya leo akiwa hospitalini alipokuwa anapatiwa matibabu. Shiri alikuwa mzalendo wa kweli aliyejitolea maisha yake kwa ukombozi, uhuru na huduma ya nchi yake. Shiri alikuwa jenerali mstaafu ambaye alisaidia kupanga njama ya kufukuzwa kwa Rais Mugabe katika mapinduzi yaliyofanyika mwaka 2017, alisema rais wa nchi hiyo. Nikielekea ukingoni mwa Tatu za Leo, nikamilishe na ile inayotokea kule mkoani Kigoma ambapo askari wapigwa mawe na wananchi wenye hasira. Polisi mkoani Kigoma wamelazimika kutumia mabomu ya machozi pamoja na kupiga risasi hewani kuwatawanya wananchi wenye hasira ambao wamevamia nyumba ya mkazi mmoja wa mtaa wa Yusufu, kata ya Mwanga Kusini, manispaa ya Kigoma Ujiji, na kuharibu milango na madirisha kwa kutumia mawe. Katika vurugu hizo, wananchi wengine walipora baadhi ya vitu vya ndani ya nyumba hiyo wakimhusisha mtu huyo na kupotea kwa kijana aliyetajwa kwa jina la Filipo Hussein baada ya kutokuonekana kwa siku 7. Na inadaiwa alimchukua kijana huyo akiwa na watu wawili, huku akisema kuwa ni polisi na wanakwenda kumhoji kijana huyo katika kituo cha polisi. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma amesema mtu huyo anayedaiwa kumteka Filipo ni mwandishi wa habari na wao kama jeshi la polisi wanalichunguza tukio hilo. Taarifa hiyo kutokea kule mkoani Kigoma ndiyo inayonikamilishia Tatu zangu za leo. Lakini kabla sijakuaga nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kitendo hicho kitakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia unaweza kutucheki kwenye Instagram yetu ya Molito Brand au kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, utanipata kwenye mitandao yote ya kijamii.